Shukuru kwamba tumeuza bei hii ya 2200, bei ya chini 1800. Ni bei nzuri ukilinganisha.
Ni kweli bei nzuri kubwa hiyo, kubwa sana, bei kubwa sana hiyo.
Hao wanaokataa ndio wale wale ambao wanaingia mitaani wananunua kwa bei ya shilingi 1000 moja.
2200 bei kubwa sana,
Kwa hiyo wanakataa ili tuendelee kuuza shilingi 1000 moja, wakati huo bei ya 2200 na 1800 ni bei nzuri tu kwa mkulima. Sio kwa sababu hii ni kutokana na hali halisi ya soko.
kubwa sana hiyo.
Sio kama nzuri kwambaje tutafanyaje? Bei haziwezi kupanda tena, bei ndio hizi 2200. Hata kama leo tukaacha, bei zitakazokuja huko mbele inawezekana zikawa chini zaidi ya hii.
Nasema korosho ziuzwe, kwa sababu hapo hata kama tukachelewesha ziuzwe, hii serikali ndio bei walioipanga. Unafikiri hata tukachelewa vipi, zitauzwa lini tena kwa bei nzuri? Bei itakuwa ndio hiyo hiyo, ziuzwe tu kwa bei hiyo hiyo.
Hatuwezi kuvumilia kwa matatizo tuliyokuwa naye. Kwa hiyo sisi tumekubaliana tuuze 1800 na 2200. Chini hapo hatuuzi. Hatuwezi kukaa kwa hivi naziki namna hii bila kuuza korosho zetu. Kwa hiyo sisi tumekubaliana tuuze korosho hizi kwa 1800, bei kubwa 2200.
Kimsingi tunashukuru kwa wakulima wetu kukubali kuuza zao letu, na huu ndio mwanzo mzuri wa kuuza korosho ukizingatia soko la dunia lilivyo na hali ya soko ilivyo kutokana na bei iliyopo. Wakulima wamefanya maamuzi sahihi kabisa, na mimi nimewashukuru wakulima wenzangu kwa kuuza. Kwa nawasihi wakulima wengine kwenye minada mingine tuendelee kuuza kwa bei ile ambayo tutakayoiona inatufaa, kama leo wakulima wa hapa Kamundi walivyoona bei tulioiuza leo inafaa.
Na 200, bei ya chini 1800. Chini ya 1800 tumekubaliana hatuuzi. Sawa sawa. Chini ya 1800 tufanye nini? Hatuuzi. Wanaokubali kuuza bei ya juu 2200 na bei ya chini 1800, nataka mikono.
Bei katika soko kidogo zimepungua kidogo kulinganisha na mwaka jana. Haina maana zitaendelea kupungua, hapana. Huwa zinapanda na kushuka kutegemeana na hali ya soko jinsi ilivyo. Lakini mimi ninachokiongea sasa hivi ni kwa hali ya wiki hizi mbili hivi ambapo tunafanya minada yetu siku ya leo. Kwa hiyo bei zile za mwaka jana katika soko la dunia ambayo ilikuwa ni takriban kipindi kama hiki ilikuwa ni dola, ilikuwa zaidi ya dola 2300, 1300 kwa tani. Lakini sasa hivi imekwenda imeshuka kidogo. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia hali ya zao. Lengo letu mwisho wa siku wakulima wanufaike na zao lao.